Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a hudah wa ba'd. Niliwaambia mwanzo wa darsa kwamba nitakuwa na tambihi mbili. Tambihi ya kwanza ni kabla ya darsa na tambihi ya pili ni baada ya nini? Ya darsa. Na tambihi yenyewe inahitaji muwe makini, muisikilize vizuri na vile vile tambihi hii inahusu kadhia ambayo wengi wametuuliza kuhusu kadhia hiyo, kadhia ya ndugu yetu Abu Rajab, Allah amuhifadhi na sote kwa ujumla. Kadhia inamhusu nani? Ndugu yetu dai mwenzetu nani? Abu Rajab. Wengi wamekuwa wakiuliza vipi kuhusu hilo, vipi kuhusu hilo. Ya ikhwan, kadhia ile ya Abu Rajab iko kwa mashekhe. Kadhia ile iko kwa nani? Kwa mashekhe. Na sisi hatukupenda kuizungumza ile kadhia, simenielewa, kwa sababu ilishafika kwa mashekhe, na alhamdulillah mashekhe walipata kadhia hiyo, japokuwa sio mashekhe wote tabaan, lakini baadhi ya mashekhe kwa hapa Tanzania ile kadhia walifanya nini ikhwa? Walipata. Kwa hiyo sisi tulipendelea wao waiangalie kwanza mashekhe, kwa sababu ilishafika kwao, simenielewa ikhwa? Ishafika kwao hiyo kadhia. Na masalafi na nasaha ambazo tunapewa mara kwa mara na ahli ilm, zinapotokea kadhia kwetu sisi zinazo hasasa zile kadhia mpya mpya, sio kila mmoja azungumze hiyo kadhia, simenielewa ikhwa? Sio kila mmoja azungumze kadhia hiyo, bali wanakuwepo maduati mashekhe ambao wana muda mrefu katika da'wa, fahimtum ya ikhwan, na wanayatazama mambo kwa vipimo vya kisheria, alafu wanatoka na kauli ambayo ya kwa pamoja ambayo italeta manfaa katika da'wa yetu na italinda umoja wetu, wala haitofanya nini, haitotudhuru wala haitoleta madhara katika safu yetu. Fahimtum ya ikhwan? Kwa hiyo hilo ndo maana tumekaa kimya, tumekaa kimya. Pamoja na hivyo, hiyo kadhia ilienda kwa mashekhe, yani mashekhe katika da'wa ambao si Tanzania hapa, mashekhe Sudani mpaka Saudia, kadhia hii imeenda. Wako baadhi ya mashekhe walijibu wakatoa nasaha zao na ushauri wao, na wako wengine ambao hawajajibu bado, lakini kadhia zishafikishwa katika meza zao. Na kadhia, yani kadhia hii ilifika kwa mashekhe kabla ya kutokea hicho mlichokiona, kabla ya kutokea hicho mlichokiona. Simenielewa ikhwa? Kile mlichokiona ni shekhe Abu Rajab kuonekana katika video akiwa amechanganyikana na wanawake ambao yantabaan ni wafanyakazi wenzake, ni wafanyakazi wenzake katika hiyo sekta ya kazi yao, na wakitembelea miradi ambayo imefanywa na raisi, lakini pia pale mikhalafati ambayo ikaonekana ile ikhtilat, fahimtum ya ikhwan, ikhtilat, lakini pia kucheza mziki vile, fahimtum, hiyo ni katika ni mikhalafa ilionekana. Kwa hiyo kadhia hizi baada ya kuonekana viashiria vya haya Basi kadhia hizi zilikuwa zishaenda kwa nani? Kwa mashekhe, kabla ya kutokea hicho ambacho mmekiona. Kadhia tayari ziko kwa nani? Kwa mashekhe. Fahimu ikhwan? Na hii ni nini? Baada ya kutokea hali ambayo kumtokea hali ambayo inampelekea ndugu yetu kuingia kwenye hali hiyo. Hiyo hali alienda kuwataka washauri baadhi ya watu na mashekhe kwa ujumla. Umeelewa ikhwa? Kwa hiyo alhasi kwamba ni kadhia ambayo umeipata mashekhe kabla ya hicho mlichokiona. Hii inamaanisha nini? Ni kwamba ndugu yetu ni mtihani ambao ulimpata, mtihani uliompata ambao unamlazimu ambao ulimlazimu kuingia, kuwa na dhana ya kuingia kwenye hayo. Na sisi tunazingatia kwamba Abu Rajab ni salafi. Abu Rajab ni nani? Ni salafi ambaye kaingia kwenye hayo maasi, kaingia kwenye hayo nini? Maasi. Kwa sababu kwa nini tunasema hivi? Lengo la kusema haya ni baada ya kutoka audio na nasaha za Sheikh Abu Ahmad Muhammad Mafuta, fahimtum wafaqahu Allah. Baada ya kutoka nasaha zile watu wakazidi kuuliza kufanyaje, lakini pia kilichopelekea hivyo, na mimi niongee kidogo, ni kwa sababu sisi tuko chini ya taasisi ya The Ibn Taymiyyah Islamic Center, fahimtum. Kwa hiyo mtu anasema sasa mbona wako chini ya taasisi ya mtu ambaye kutokana na maneno ambayo Sheikh aliyatumia. Kwa hiyo alhasil, kwanza kabla ya kwenda huko ni kwamba kadhia ya Abu Rajab mashekhe wanayo hata kabla ya kutokea hicho mlichofanya nini, mlichokiona. Lakini hakufanya hayo, yani kwamba maasi hayo kwa khiari yake mwenyewe kama alivyoandika, simenielewa? Kwa sababu vilitokea hiyo hali alihisi kwamba itatokea kabla haijafanya nini, haijatokea, na ndio maana akaenda kwa nani? Kuwaomba ushauri mashekhe na maduati, simenielewa? Kwa hiyo ikatokea hiyo hali iliyotokea, na huo ni mtihani ndugu zangu, kabla ujafa huwezi jua utafitinika na lipi, na sisi hatufurahi kwa mitihani na wanayoingia ndugu zetu. Mtu ni dai salafi, halafu kapatwa na mtihani wa vile, huwezi ukafurahi, utahuzunika. Simenielewa ikhwa? Tamwombea dua Allah muongoze, fa innal hayya la tu'man alayhi alfitna. Huwezi ukajua kwamba kesho wewe utafitinika na lipi, mwenzako kafitinika na lile. Wewe huwezi jua kwamba katika watoto ulionao kuna mtoto atakuja kukuchezesha mziki kesho. Simenielewa? Katika mali ulizonazo kuna mali itakufanyaje? Kwa hiyo hakuna anayefurahi hasa hasa kwa madhambi ambayo wanayoingia na maasi wanayoingia ndugu zetu. Simenielewa? Tukisema ndugu zetu masalafi na sasa dai. Kwa hiyo hakuna aliyefurahishwa na hilo jambo, hakuna aliyefurahishwa. Ni mtihani ambao umetokea. Tunamwomba Allah afanye nini? Amuhifadhi na amsamee ndugu yetu na amlinde na mitihani na fitan ma dhahara minha wa ma batan. Hilo moja. Lakini jambo la pili, yale aliyoyafanya ya Ikhwan katika mikhalafa, kuna mingine haikuthibiti, kwa sababu kuna mukhalafa wanasema amenyoa ndevu, haikuthibiti kwamba amenyoa ndevu. Mimi Abu Rajab namjua, ni mtu wangu wa karibu, hakuwa na ndevu za hivyo, ndevu zake yani ndevu kama ziko hata za Abu Abdurrahman hapo ni nyingi, simenielewa? Si rahisi kuona vile video, yani zile ndevu ndogo alizonazo ukaziona pale kwenye kilipu kwamba zimenyolewa. Zile ndevu zipo, ziko ndevu kidogo na zenyewe zipo. Haya maneno aliyasema nani? Yule nani? Yule Hizbi Abu Muawiya. Maneno ya Hizbi ya Ikhwani sisi ya bebi. Ameyasema yule nani yule huyo Abu Muawiya. Lakini pia kuvaa isbali. Hii isbali pia haikuthibiti, yani hoja zake haijathibitii. Isbali ukiangalia hata hiyo klipu, wewe umegunduaje kwamba ile ni isbali? Kwa sababu kavaa buti refu la jeshi, alafu ile suruali kaisokota kwenye nini? Kwenye Kwenye buti. Sasa wewe umejuaje kwamba hiyo ni isbali kavaa? Fahimtum ya ikhwan? Aya taban, tuseme naam, kanyoa ndevu, kavaa isbali na kacheza mziki. Simenielewa? Hayo ni maasi. Je, yanatosha kumtoa kwenye manhaji, kwenye usalafi? Na ndio maana tunasema kwamba kalima aliyoitoa Sheikh Abu Ahmad Muhammad Mafuta ni kalima ambayo imechupa mipaka katika maneno, yaani alfadhi nyingine zimezidi ukali ambazo si sawa, kwa sababu mwanzoni amesema ni ndugu yetu, alhamdulillah, simenielewa. Lakini pia akasema ni anajulikana, adhihirisha ni salafi. Katika maneno Sheikh aliyasema kwamba huyu bwana amechomekwa, simenielewa. Haya maneno ameteleza, Allah amsamee ndugu yetu, haya maneno ameteleza, fahimu ya ikhwan. Lakini pia kusema kwamba afisa usalama, alafu waliomtuma huyo afisa usalama hawana akili. Na inafahamika kwamba maafisa au usalama ni kitengo katika serikali. Sisi hatujui ni afisa usalama sio afisa usalama, hatujui. Lakini unaposema kwamba waliomtuma huyo usalama, na usalama ni kitengo kiko chini ya nini? Hii ni katika kutoa ulatul umur bila kujua, na hii si manhaji ahli sunna wal jamaa, katika manhaji ambao wale ambao ni si manhaji ahli sunna wal jamaa, fahimtum? Kwa sababu kitengo cha usalama kiko chini ya nini? Ya dola salama, fahimtum? Sasa nakisha kwa afisa, ina maana mimi sijui wala sijui yeye kama anajua hilo au amepata au shahidi kwamba yule Abu Rajab ni katika afisa usalama, kwa sababu ametamka moja kwa moja afisa usalama, fahimtum? Lakini haya tuseme kwamba haya kwa vigezo ulivyoviona wewe ni afisa nini? Usalama. Alafu sema waliomtuma afisa usalama hawana akili. Afisa usalama wanakuwa chini ya nani? Tayari ameshawatani wale ulatul umur, na hii si manhaji ahli sunna wal jamaa, fahimtum ya ikhwan? Kwa hiyo shekhe hapa katika haya maneno si ya sawa, lakini pia kurudisha yale yaliyopita si sawa sawa. Zile kadhia shekhe ametaja kadhia ya Muheza, kadhia ya Handeni, kadhia ya Morogoro, haya yashapita ya ikhwan. Sasa turudi huko, hizo fitina zishalala. Allah atusamee kila mmoja, tushachana na hayo, hakuna haja ya kurudi kwenye hayo ya ikhwan, fahimtum? Lakini pia kuhusiana kwamba Sheikh akatumia maneno makali akasema ni mnafiki, simenielewa. Hii ni katika sura ya takfiru al-a'yan, kumkufurisha mtu kwa dhati, kwa fulani. Sasa kutumia neno mnafiki kwa mtu fulani si sawa sawa, simenielewa ikhwa? Haitakiwi kurusha unafiki kwa mtu. Sheikh kateleza katika hili. Pia Sheikh akasema au ni mulhid, Allahu almustaan. Ilhadi ni kitu kibaya sana Sheikh. Ilhadi iko katika sura mbili. Kuna ilhadi katika sifa za Allah tabaraka wa taala, yani baadhi ya watu makundi katika Uislamu wakafanya ilhadi katika nini? Sifa za Allah. Kuna ilhadi ya ujumla, yani wao kama ilhadi ya baadhi ya watu makafiri wamekataa kuwepo kwa Allah tabaraka wa taala, kuwepo kwa wao wote Mayahudi ahlul kitab waliofanya nini? Ilhadi, kwamba Allah hayupo, hakuna muumbaji nini. Hizi zote ni sura za ilhadi. Sheikh hakuainisha kwamba huyu Abu Rajab atakuwa na ilhadi aina gani. Ilhadi zote akazirusha. Hizi ni sura za takfiri, za kumkufurisha. Simenielewa ikhwa? Lakini pia Sheikh akamwita mujrim na maneno mengine. Kwa alhasil kwamba yale maneno katumia maneno makali. Huyu ni ndugu yetu. Ni nani? Ni ndugu yetu. Lakini pia kusema kwamba Abu Rajab kadhihirisha maasi, ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sahih Muslim kwamba umma wangu ni wenye kusamehewa isipokuwa wale ambao wanafanya nini? Wanaodhihirisha maasi. Ahlul ilm wanasema ni mtu amefanya maasi kwa siri, simenielewa ikhwa? Kwa siri, alafu akaja kuyatetea hadharani na kuyasema kwa maneno, mtu kazini, Allah akamstiri, alafu anakuja anafanya huyo ndo huyo mujahid. Ama huyu haya hakuwa anayafanya kwa siri, ni kitendo kimetokea.
Hadharani kila mmoja. Huwezi kusema kwamba huyu anadhihirisha maasi, ni maasi amefanya hadharani. Simenielewa? Si kwamba alikuwa anayafanya kwa kujificha ficha, sasa anajivunia nayo kwa watu. Lakini pia jambo ni kwamba sisi tunatakiwa kumwombea dua, ndio jambo la msingi, tumwombee dua na nini na tusiwafurahishe maadui wa da'wa hii kuhusiana na hili. Lakini pia Sheikh akasema la barakallahu fi, Allah simbariki katika maneno yake. Allah asifanye nini? Sheikh akafanyaje? Sheikh naye ni dai mwanadamu, lakini hilo kachupa mpaka. Fahimtum? La barakallahu fihi, Allah asifanye nini? Asimbariki. Pana, huyu ni ndugu yetu salafi, alafu yani ile alichokifanya sio kinacho hakimtoi kwenye usalafi, ni maasiya. Fahimtum? Na masalafi na dawa ya ahli sunna jamaa, sio kila aliyefanya ukafiri kawa kafiri, sio kila aliyefanya jambo la bid'a kawa nani mtu wa bid'a, sio kila aliyefanya. Kwa hiyo alhasil kwamba la barakallahu fi, Allah simbariki. Hapana. Fahimtum ya ikhwan? Shekhe pia kwenye hilo kakosea. Sio takiwa kuwaombea watu, hatufurahi watu kupotea wala kuingia kwenye maasiya. Fahimtum? Lakini pia shekhe katika maneno yake akasema wallahi wa billahi wa tallahi, ikiwa hatorudi yatakuja kumtokea mambo. Fahimtum? Huyu hakukusudi, yani haya hakuyafanya kwa khiari yake, kaongea hata kwenye nini, kwenye makala zake. Kabla ya hayo aliomba ushauri na akaomba nasaha kwa baadhi. Tena kwa faida ni kwamba kuna baadhi ya mashekhe waliomshauri asimame kwenye dawa. Kuna mashekhe wakubwa waliomshauri kwamba asimame kwenye nini, baada ya kuhudhurisha kadhia hiyo, kwamba asimame kwenye dawa. Al-akhi Abu Ahmad Muhammad Mafuta alipozungumzia kipengele hiki akasema, kaandika kwamba nimesimama dawa, nimeacha dawa, hicho yani hataki dawa. Shekhe akaongeza kwamba amesema amesimama dawa, hataki dawa. Haya kamzulia, haya yapo, hajasema sitaki dawa, anasema nasimama nini dawa. Lakini shekhe pia anasema huyu aliandika haya maneno ndo akaonekana kwenye klipu. Simenielewa? Hapana, baada ya kuonekana kwenye klipu ile ndo alikuja kuandika maneno haya, si kwamba yalitangulia maneno alafu akaja kuonekana kwenye nini, kwenye klipu. Kwa hiyo alhasil ya ikhwan, Abu Rajabu bado ni salafi, simenielewa? Amefanya hayo maasiya, hakuna anayemuunga mkono kwenye maasiya hayo, lakini hayo maasiya kayafanya kwa nini? Kwa ikrah, amekarihishwa. Lakini unaposema kwamba uwe na subra, hata ukifa katika hali hiyo utakuwa unafunga mlango huu, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, isipokuwa yule aliyekarihishwa hali ya kuwa moyo wake umefungwa umetulia juu ya nini? Ya iman. Chukulia kisa cha kile mtihani wa watu waliopewa mtihani wa khalqul Quran cha Imam Ahmad rahimahullah ta'ala. Wangapi ambao hawakuwa na msimamo wa Imam Ahmad, na ni maulama, ni wanachuoni wakubwa. Mtawala anamlazimisha na walazimisha waseme kwamba Qur'ani ni nini? Ni makhluq, ni kiumbe. Imam Ahmad akathibiti, akaadhibiwa, lakini kuna wengine hawakuweza, hawakuwa na ule ujasiri wa nani? Wa Imam Ahmad alayhi rahmatullah. Sasa na mitihani inapokuja, sio kila mmoja atakuwa na ujasiri huo, simenielewa? Na mitihani inakuja katika hali tofauti ya ikhwan. Tumuombe Allah atuthibitishe, atupe thabati, Allah atulinde na mitihani. Kuna mitihani inaweza ikaja wewe ukafanya zaidi ya hayo aliyofanya Abu Rajab. Ama kusema yeye kwamba mtaona mengi yatakuja makubwa zaidi haya, amesema kwamba yanaweza ya kutokana na hiyo hali na dharura alionayo, anaweza akafanya zaidi ya hayo mliyoyaona. Sisi tumsaidieje? Tumpe subra, tumpe nasaha kwa siri, tumasii, lakini pia tumwombee Allah amuongoze na amthibitishe hiyo mitihani, na Allah atulinde, kwa sababu wewe hujafa.
Na Allah anawapa mitihani, wanabelukum bisharri wal khairi fitna, tunakupatieni mitihani kupitia kheri na kupitia nini? Shari. Hujui utatainiwa na nini. Leo anaweza akaingia majambazi nyumbani kwako au nyumbani kwa mtu yoyote tu, wakakukamata wakasema, sasa hebu mtukane shekhe fulani wa kisalafi, sema huyu mpumbavu, wakakuwekea hapo wakakuwekea bunduki. Unao hujawahi kuona bunduki hiyo, wakaiweka hapa, simenielewa? Wewe bado na sita sita, wakampiga mtoto wako risasi pale, kichwa kikapasuka ubongo, wakakamata wapige, tunamuua huyu, tunataka uzini hapa na tunachukua rekodi. Simenielewa? Je, mtihani kama huo katika sura hiyo, wewe una uwezo wa kuvumilia? Unayo imani hiyo, au unamwomba Allah akulinde na mitihani hiyo? Kwa hiyo sifurahi kwa mitihani ya mwenzako, siishobokee kwamba fulani, yani hasasa wanafunzi, tuachane mashekhe, wanafunzi. Sababu kuna wanafunzi unakuta mwanafunzi maskini anafurahi ajabu ajabu, oh, mashekhe wanaweza kada. Kwa hiyo cha msingi wanafunzi kwenye magrupu sijui fulani, la kafanya maasi kweli, simenielewa, na sababu za kuyafanya ya kufaisha ipo, turidhike na hiyo hali, tuendelee kumwombea dua, simenielewa. Lakini bado salafi, alafu hajasimama kuyatetea hayo. Kwa hiyo usisimame ukamzungumza kwa sababu anasema sifanye dawa. Anayo haki ya kujitetea na yeye kwa katika hayo anayosingiziwa, lakini cha msingi uzuri ni kunyamaza, kwa sababu mambo haya bado yako katika nini. Kwa jambo la msingi hii tumesema bado ni salafi ambaye kafanya maasi, maasi hayo hayamtoi kwenye usalafi. Fahimtum? Jambo la msingi tunamwombea Allah muongoze na Allah atulinde na fitan ma dhahara minha wa ma batan. Ama kuhusu maneno mengi yaliyozungumza na kalima ya Sheikh Abu Ahmad Muhammad Mafuta wafaqahu Allah, hii asilimia kubwa maneno yale haya yamezidi kiwango ambayo kwa nasaha za mwanzo mtu ambaye ameingia kwenye hilo kosa huwezi ukampa ndugu yako kwa hili. Fahimu ikhwan? Kwa hiyo hilo nimependelea nilitolee tambii kwa sababu sisi bado, bali sisi pia ni katika wadau wa The Ibn Taymiyyah Islamic Center na markazi yetu iko chini ya taasisi hiyo, na sisi katika viongozi kwenye ile taasisi, wala hili haliwezi kutufanya tutoke sisi kwenye taasisi, simeelewa, wala tutabarra na taasisi hiyo. Ndugu yetu amepatwa mtihani huo, sisi tufanye nini? Tunatakiwa kumsaidia, kumpa nasaha, kumwombea dua, wala tusiwasaidie maadui wa Allah dhidi ya dawa salafia. Kwa hiyo kalima ya shekhe iko hivyo, wala isiwatoe katika njia sawasawa. Endeleeni kunyamaza, mashekhe watakuja na watalitolea ufafanuzi ile yule ambaye ataona kwamba kuna haja ya kulitolea ufafanuzi. Kwa hiyo nimependelea nitoe tambihi hiyo. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Ya ikhwan, muda umeenda, acha tuswali.